Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Live Africa Media, na hii siku ni ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana, siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2019. Nazungumzia sikukuu ya kitaifa ambayo inafanyika katika viwanja hivi vya Nyakabindi wilayani Bariadi katika mkoa wa Simiyu. Nazungumzia hii ni 8-8 kitaifa, inafanyika katika maeneo haya hapa, na mgeni rasmi katika zoezi hili ambalo limefanyika siku 8 mfululizo ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Kassim Majaliwa. Ndio siku ya leo ambayo atakwenda kuhitimisha zoezi hili la siku 8, nazungumzia 8-8 kitaifa. Naona jopo la watu lipo kubwa sana, watu wamechangamka, mabanda yamechangamka vizuri sana. Tufuatane tuende tukaangalie.
KNCU wameshatafuna kile kiwanda, hamna kiwanda, lakini tunaendelea kuwashughulikia mmoja baada ya mwingine. Malengo yetu pamba hii iwe na viwanda vya ushirika vya kushona nguo kama hicho ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umebuni. Kwa hiyo wazo lako ni zuri na serikali inaliunga mkono, na we ni mbunifu. Naamini baada ya tangazo hili wewe utakuwa wa kwanza kuchangamka, lakini nakuhakikishia kwamba kuna wakuu wa mikoa wenzio wako hapa na wengine wanasikia hiyo fursa. Ukichelewa shauri yako. Kwa hiyo ni matarajio yangu wananchi, tutasimamia ushirika wetu ili ulete tija, na maana malengo yetu tukiusimamia huu utanufaisha na vizazi vijavyo. Ndugu wananchi, niwaombe muendelee kuiunga mkono serikali yenu kwa namna ambavyo imeamua kwa makusudi pia kuanzisha shughuli mbalimbali za maendeleo kwenu. Tunafanya maendeleo makubwa na kila wilaya sasa kuna miradi inaendelea. Hata wale walikuwa wanapinga maendeleo ya serikali hii wamekaa kimya, hawana la kusema, kwa sababu kila kitu sasa kinaonekana wazi kwenye macho. Nataka niwaambie tunaendelea kuwaletea maendeleo kupitia kodi zenu, kupitia mapato mengine ya serikali. Hatutasita kuhakikisha kwamba yeyote anayekwamisha maendeleo tukashughulika naye, kwa sababu wananchi sasa wanataka maendeleo tu na sio vinginevyo. Simiyu oye! Kwa hiyo kazi hiyo inaendelea. Nikiwa nahitimisha hotuba yangu, najua kabisa kwamba waheshimiwa wabunge wenzangu walioko hapa, baada ya kusikia kero ambayo wao walikuwa wanaipigania ya ununuzi wa pamba, watanipa mrejesho wa kazi inayoendelea ya ununuzi wa pamba hiyo. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, msisite sasa kunijulisha juu ya mwenendo wa pamba hiyo. Pamba kama walivyosema ni muhimu, lakini pamba pia ni siasa kwenye maeneo haya. Pamba ni uchumi ambao pia wananchi wananufaika na hiyo. Lakini pia napenda pia kutumia nafasi hii kutoa shukurani kwa wale wote ambao wamechangia maonesho haya, kwa sababu yametufanya leo tutumie muda wetu vizuri kuja kuona, na wengine naambiwa wameshanunua bidhaa mbalimbali kutoka muda mrefu. Kwa hiyo leo hii wanaendelea kuhakikisha kwamba kazi za ununuzi inaendelea na usombaji wa vifaa unaendelea. Na kama ambavyo waziri ameniambia, yeye ametoa kibali maonesho haya yaendelee kwa siku 3 zaidi. Leo Jumaa ngapi? Leo Alhamisi, mpaka lini? Jumamosi au Jumapili? Maonyesho haya yanaendelea mpaka Jumapili. Kwa hiyo hapa bado pataendelea kupendeza tu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekusikia ukisema mna mpango wa kujenga miundombinu ya kudumu. Sasa miundombinu ya kudumu haitajengwa kama maonyesho haya yanaishia mwaka huu tu. Huu ni mwaka wa pili. Ni lazima Simiyu na nyie muadhimishe kama mikoa mingine ilivyokuwa. Tunaongeza mwaka mwingine wa tatu mwakani pia wa kitaifa itakuwa hapa. Ili sasa wale ambao mmetakiwa kujenga miundombinu ya kudumu, anzeni ujenzi, mlioanza kamilisheni, na eneo hili kila mmoja aendelee kulifanyia kazi mwaka mzima. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi ametuambia eneo la JKT hapo itakuwa ni mji wa kudumu. Kwa hiyo hapo hata tukimaliza kesho kutwa Jumapili, Ukija Jumatatu supu inapatikana hapo. Ukitaka kujifunza kulima utajifunza hapo. Ukitaka kufuga pale, uvuvi pale, mwaka mzima. Kwa hiyo tumia nafasi hii kuja kujifunza uvuvi, kilimo na mifugo kupitia JKT. Magereza na wao pia wataendelea kubaki pale. Wizara yenyewe ya kilimo mtaendelea kubaki hapo, na ili eneo la kilimo libaki, halmashauri ya Bariadi hamisha maafisa kilimo wahamie hapa kuwa ndio ofisi yao. Na kwa kuwa pale kuna ng'ombe, pale kuna mmepanda vipando mbalimbali, kazi yao kusimamia hivyo kama mashamba darasa, na wakulima watakuwa nawaleta hapa kila kijiji kuja kujifunza, na maafisa kilimo hao watafutie nyumba hapa hapa, walale hapa hapa, ofisi yao hapa hapa. Na mimi siku yote nitakapopita hapa nitapitia hapa kuona kama wapo. Hatuwezi kujenga hapa mabilioni ya fedha haya afu tukaacha pembaki kuwa msitu, haiwezekani. Hatuwezi kuja kuwaambia wananchi kwamba kilimo hiki kinalimwa kwa namna hii namna hii uvune zaidi, alafu baada ya leo mmetoweka. Lazima jambo hilo liwe endelevu. Taka tuone hapo kilimo kiendelea, mifugo ikiendelea pale pale. Mmepanda nyasi za kulisha ng'ombe, mtafanya kazi ya kulisha ng'ombe hapo hapo kitaalamu, ili wananchi waje kujifunza jinsi ya kulisha ng'ombe kitaalamu. Simiyu oye! Hiyo ndio serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo mkurugenzi, hilo lisichukue muda. Wewe unamaliza Jumapili Huo umeshatoa barua Jumapili jioni, wale wanaohamia hapa wahamie hapa moja kwa moja. Haya mengine ambayo tumeyaona ni mazuri. Niendelee kutoa wito kwa wakuu wa mikoa wote wa mikoa ya Simiyu, Mara, Shinyanga, maeneo yote ambayo tumekusudia kuwa yawe endelevu yaendelee. Hilo jumba kubwa hilo, huko ndani watu waruhusiwe kufanya biashara pale, unaweka za bidhaa hizi zinazozalisha. Wale wakina mama, kile kikundi cho kikuta pale kimezalisha unga, mafuta ya alizeti, wakae mle ndani kwenye kivuli. Nimewakuta wamekaa kwenye turubai. Hapana, wahamishwe, wapewe chumba mle, mwatengee maeneo. Kila siku watakuwa hapo. Anayesaga mahindi analeta hapo, anayetaka unga mahindi aje kununua hapa. Kwa hiyo hiyo ndo maagizo hayo. Hatuwezi kumaliza kikao hiki bila maagizo. Lakini pia na mwisho kabisa niseme tu kwamba kila mmoja wetu lazima akumbuke kwamba azma ya maonyesho haya ni kuwafanya nyie kujifunza, na kwa kuwa watu wataendelea kuishi hapa kwa ajili ya kuendelea kuwaelimisha wana Bariadi, wana Shinyanga, wana Mara na Watanzania wote, karibuni Nyabukibimbi kuja kujifunza hapa. Bwana, hili jina hili bwana hili. Basi mnisamehe, sikukusudia kuharibia jina, lakini mji ni huo huo mnaojua, jina ni hilo hilo. Kwa hiyo mimi niendelee kuwashukuru wote viongozi, nimewashukuru sana. Nataka nirudi kwa wananchi, nawashukuru sana wananchi wote mliokuja hapa na Watanzania kutoka maeneo mbalimbali. Nimehudhuria maonesho kama haya maeneo mbalimbali. Nimeenda Lindi, nimeenda Mbeya, nimeenda Dodoma kwenyewe, lakini kwa kweli Simiyu mwaka huu mmetisha. Sasa haya ndio mambo mema. Mimi naamini ujumbe umefika wa kwamba eneo hili litakuwa endelevu kama nilivyosisitiza. Na kwa hiyo niendelee tena kuwashukuru washirika ambao mmechangia changia, na hapa nilipata orodha ya washirika wakubwa waliochangia hela nyingi, lakini wako wengi mmeshiriki na mmechangia. Lakini NBC mnaongoza kwa uchangiaji, tunawashukuru sana. CRDB Bank na nyie pia mmechangia hela nyingi sana, tunawashukuru sana. NMB Bank na nyie mmechangia hela nyingi sana, tunawashukuru sana. Lakini EACRF Na nyie mmechangia fedha zaidi ya milioni 20, tunawashukuru sana. Na wizara yenyewe ya kilimo tunawashukuru sana kwa mchango mkubwa, na wale wote waliochangia, najua halmashauri na wizara mbalimbali, taasisi mbalimbali, naona hapo makampuni ya simu Vodacom, Tigo, National Insurance Health nini, Oryx Energy, wote nyie mmechangia changia humo, tunawashukuru sana. Na kwa kuwa mwakani kitaifa itakuwa hapa, basi tuje tena tuchangie, tuwe na umati mkubwa wenye maonyesho zaidi ya mwaka huu. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba maonyesho ya mwakani yatakuwa makubwa kama haya, si ndio jamani? Baada ya maelezo hayo sasa nitangaze rasmi kuwa sasa niko tayari kwa ajili ya zoezi la uzinduzi wa hiyo mifumo mitatu, lakini nitamke kabisa kwamba baada ya uzinduzi huo basi kumbuke kwamba nitakuwa nimeshahitimisha rasmi kwa maonesho ya kilimo ya maadhimisho ya 27 ya siku kuu ya wakulima maarufu Nane Nane mwaka huu 2019 inayofanyika kwenye kanda ya Ziwa Mashariki yenye mikoa ya Simiyu, Shinyanga na Mara imefungwa rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza.
Sikukuu hii ya kitaifa Nane Nane imefana sana katika viwanja hivi hapa vya Nyakabindi wilayani Bariadi. Nitapiga stori na moja kati ya watu wachache tubadilishane mawazo kuhusiana na sikukuu hii ya kitaifa Nane Nane. Niko na mzee wangu hapa, tutapiga naye stori kuhusiana na sikukuu hii ya Nane Nane 2019 katika viwanja vya Nyakabindi. Shikamoo mzee wangu.
Marahaba.
Salama kabisa. Wanakuita nani hivi?
Sasa nane nane.
Wanakuita nani?
Naitwa Hwani. Hwani Kiteja.
Kwanza unaionaje sikukuu hii ya Nane Nane?
Nimeiona imependeza kweli kweli, kwenye mabanda yako safi, namna ya ufugaji, namna ya kilimo, yote yako safi.
Umejifunza kitu gani katika Nane Nane hii ya mwaka 2000?
Mimi ni mkulima, nimejifunza mambo ya kulima, jinsi ya kutunza mazao na jinsi ya kufuga mifugo, ndio nijifunza hivyo.
Sawa sawa.
Ya.
Lakini si haba, nikaona sio mbaya kusogea kidogo kwa ajili ya kupiga stori na moja kati ya wafanyabiashara ambao wanapatikana katika viwanja hivi hapa vya Nyakabindi. Mamangu hapa, tuongelee kuhusiana na Nane Nane. Shikamoo mama.
Marahaba baba.
Salama kabisa.
Nashukuru Mungu.
Kwanza fursa hii uliionea wapi?
Hiyo fursa nilionea tu baba, baada ya maisha kuona nahangaika, nikaongea na wenzangu ndio akaniambia, nikaanza hii biashara ya ujasiriamali.
Sasa ni mafanikio gani ambayo yamekupa?
Yaani napata mafanikio, napata kujipatia vihela vidogo vidogo, ingawaje vinatosha kumudu familia yangu.
Umejifunza kitu gani katika Nane Nane hii ya mwaka 2019?
Yaani najifunza, yaani mkusanyiko wa watu unakuwa mwingi, biashara inakuwa kubwa. Sasa ndio tunazidi kumshukuru Mungu. Hata hivyo, hata mwaka jana kulinganisha na mwaka huu, mwaka huu tunashukuru Mungu kwa kweli. Tunaomba sie rais azidi kutunania hata warau hata miaka 2 ijayo tena tunakuwa na nani wajasiriamali wa Simiyu, tunakuwa na motisha sana. Tumejifunza mengi, tulikuwa tunaona tu kwenye ITV. Baba.
Shukrani sana mamangu. Na imani sana umeenjoy mtazamaji wa Live Africa Media. Kumbuka nipo katika viwanja vya Nyakabindi. Ndio Nane Nane ya kitaifa hii tayari imeshakwisha malizika. Kama unavyoona watu ndio tayari wanaondoka kwa sababu sherehe tayari imeshakwisha, na tunashukuru Mungu kwa sababu tumemaliza salama. Endelea kutazama Live Africa Media. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu at Live Africa Media. Pia usisahau kutufuatilia kwenye page yetu ya Instagram at Live Africa Media. Naitwa Wens DMA. Bye bye.